Ni wadhaifu zaidi, na kwa sababu hiyo Mungu ukatupenda na ukatujali zaidi. Mungu, tunasimama hapa tukilitukuza jina lako takatifu, ijapokuwa tunapokuwa katika kipindi hiki kizito hiki, Mungu, oh Mungu, tunakushukuru kwa sababu wewe hautuachilie na haututupie mgongo. Mungu, ninajua ya kwamba uko pamoja nasi katika hali hii ngumu ambayo ni nzito sana kwa mioyo yetu. Na pamoja ya hayo, Mungu, tunasimama hapa ili tuweze kukabidhi mioyo yote yenye kuwa mahali hapa ambayo inajaa huzuni kubwa kufuatana na Mungu na hali ambayo tunayoisimamia ndani, Mungu, kwa kuachwa na mtoto yetu, rafiki yetu, dada yetu, oh mama yetu. Lakini pamoja na hayo, wewe ni mfariji wa ajabu. Ninaombea mioyo yote hapa na hata yenye kuwa mbali ambayo inavunjika kwa ajili Mungu ya hali hii. Acha wewe mfariji wa ajabu uonekane siku ya leo na mkono wako Mungu. Wewe ndiye una nguvu za kutoa mauti na kutoa giza ambayo shetani anataka kutufinyilia kupitia kuachwa na ndugu huyu. Mungu, kuja uonekane wewe msaada wa ajabu. Na pamoja na hayo Bwana, ndio sasa tunasema mioyo yote acha Mungu iwe tayari kwa kupokea neno lako. Tunataka kusikia neno lako la kutufariji. Tunajua kufarijika kwetu hakuna yule yeyote anaweza kutufariji, anaweza kutengeneza tena furaha na matumaini ndani ya mioyo yetu isipokuwa wewe Mungu na neno lako ambaye unalipitia. Na kwa sababu hiyo tunasema tunakabidhi yule ambaye anaenda kutuhubiri. Mungu, umtumie kama chombo kile kinachostahili, neno hilo liweze kujenga tena matumaini na kutuweza kutufariji vinavyostahili, ili huzuni shetani atupiliwe mbali na tuendelee Mungu kufurahia ndani yako. Asante kwa neno lako, asante kwa kutufariji kupitia neno lako. Acha Roho Mtakatifu atawale area hii. Tunafungua mbingu kwa ajili ya area hii, hata kila kitu kitafanyika, yeyote mpango wa leo kwa ajili ya shida hii Bwana, acha uifunike na iweze kufanyika chini ya mkono wako. Ni kupitia jina la Yesu naomba na kuamini. Amina.
Na tulipenda tujue kwa nini. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba sote tuko kwambia kwamba tendo kifo lilitokea wakati Adamu alipolaaniwa kwenye lile shamba la Edeni.
And in the Holy Bible says that the death came at the time that Adam and Eva were.
Mwana wa Amozi akamjia akamwambia, Bwana asema hivi, tengeza mambo ya nyumba yako, maana utakufa wala hutapona. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani, akamwomba Bwana akasema, nakusihi Bwana, ukumbuke sasa jinsi nilivyokwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mtakatifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Ikawa kabla Isaya hajatoka katika mji wa kati, neno la Bwana lilimjia na kusema, rudi ukamwambie Hezekia mkuu wa watu wangu, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, nimeyasikia maombi yako na kuyaona machozi yako. Tazama, nitakuponya siku ya tatu, utapanda nyumbani kwa Bwana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Lord,
Maana neno la Mungu lilimjia nabii Isaya.
because the word of God came to Isaiah.
Maana Mungu alikuwa na shabaha amwambie Hezekia kuhusu kifo.
So God has a plan to tell Ezekiel about the death.
Isaya akamwambia nabii,
That there wasn't nobody who could add somebody's day.
lakini alijua kuna mtu mmoja ambaye ana uwezo juu ya kifo.
But he knew there was only one person who had the power.
Akaona kwamba amkimbilie Mungu.
So he went to God.
Akaanguka mbele za Mungu.
He fell in front of God.
Akamwambia Mungu shida zake na jinsi ambavyo alikuwa mkamilifu katika kazi ya Mungu.
He told God his problem. And since he was a believer,
Mungu akamwambia Isaya, rudia haraka sana, uende ukamwambie mfalme Hezekia
God taught him, Isaiah, go back. Go tell the king Ezekiel
ya kwamba ameongezewa ingine miaka 15. Bwana Yesu asifiwe.
that I've added 15 more years.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Majuzi nilitembelea kwenye store moja ya hizi ambazo wanauzisha vitu mbalimbali.
Yesterday I went to a store.
Kweli nilikwenda kukuta kuona store ziko wazi.
I went and found most of the store empty.
Nikauliza kumekuwa nini?
I asked myself, what's happening?
Nikaona wazungu na watu weusi, kila mtu anapirika pirika, sijui ni nini.
I saw everybody being busy. I didn't know what was going on.
Nikauliza mmoja mtu, ni kumekuwa nini?
I asked one person beside me, what's happening?
Akaniambia, wewe kabisa umgeni katika hii Marekani,
They told me, are you new in the United States?
au sikia kwamba huu ugonjwa unakuja unaua watu sana,
Can't you hear that there's a virus going on and it's killing almost everybody?
inapaswa tununue vitu tujikinge ili ugonjwa usituue.
So we have to buy a lot of groceries so we can be protected inside.
Bwana Yesu atuhurumie.
Praise the Lord.
Nikaona watu wanafikiria kwamba wao wana uwezo wa kujilinda.
I saw that people are thinking that they have the power to protect themselves.
Watu wakasahau ya kwamba kuna mtu ambaye ana uwezo wa kifo.
People forgot that there is somebody who has power over the dead.
Watu wakajua kwamba wao wana uwezo wa kujilinda kuzidia Mungu.
We think that we have the power to protect ourselves.
Lakini Hezekia alijua mtu ambaye ana uwezo juu ya kifo.
But Ezekiel knew somebody who has the power over the dead.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Lakini utakuta watu wengi wanajishughulisha kwa mambo ambayo haitawasaidia kitu, wanakwenda kusahau Mungu wao.
But nowadays you're going to find people are doing things that will do bad things to them.
Lakini nitakwambia kwamba maisha yetu hapa chini ya jua ni maisha ambayo ni ya dhaifu zaidi.
But I'm going to tell you that our lives here, they're not that valuable.
Ukijua jinsi tulivyo na udhaifu sisi wanadamu,
If you know how we are here as a human being,
unastahili kumtafuta Mungu usiku na mchana.
you should search for God day and night.
Maana hapa duniani tuko wapitaji.
Because here we're just the passenger.
Na wengi wanapata akili wanapoona kama tuko mbele ya maiti hivi, ndipo wanapata akili sasa.
And a lot of people are starting to know when they see somebody's death.
Maana utaona jinsi ndugu yetu amelala hapa, utakuta eneo letu sisi, utakuta unapewa mita 1 wala mita 2. Ndo eneo zetu zote hizo. Maana heshima yetu ni ndogo sana hapa duniani.
So our respect is not, it's too low here on the earth.
Lakini nitakuonyesha kwamba ujue uko mpitaji.
But I just want to tell you that we are all passengers.
Na unapopata shida mbele ya vyote mtafute Mungu.
And when you have a problem, before everything, just search for God.
Unapotafuta Mungu utakuwa na solution nzuri katika maisha yako.
And when you search for God, you have a good solution in front of God.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana Hezekia alipomtafuta Mungu
That's why Ezekiel, when he searched for God,
aliongezewa ingine miaka 15
he was added another 15 years because he searched for God.
kwa kuwa alimtafuta Mungu. Lakini wewe uliposikia magonjwa tu shida, ulikimbilia kila kitu ulikimbilia, lakini pengine kuna watu hata kumwomba Mungu hawakumwomba Mungu.
But nowadays, when you heard about problem of virus, you just go somewhere instead of praying to God.
Hata wengine waliposikia habari ya hii matatizo hawakupata muda hata kumwambia Mungu, Mungu tunakushukuru kwa haya utulinde. Hakuna hata kuzungumza na Mungu.
Just like today, when people heard the virus, nobody ran to God and asked God help, but they are going to get some grocery.
Lakini nitakwambia aliye na uwezo wa kifo ni Mungu pekee yake.
But I'm going to tell you, the only person that has power over death is Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo juu ya kifo.
There's no human being who has the power over death.
Maana ni mtu mmoja ambaye anaitwa Yesu Kristo.
There's only one person called Jesus Christ.
Na ukimwamini Yesu Kristo
And if you believe in Jesus Christ,
hauko chini ya sheria tena.
you're not below the bad law.
Maana kifo ni laana.
Because death is the bad law.
Na kama hujamwamini Yesu Kristo,
And if you don't believe in Jesus Christ,
nakwambia mwamini Yesu Kristo ili uwe na uzima wa milele.
I'm telling you, believe in Jesus Christ.
Bwana Yesu asifiwe.
Eternal life, praise the Lord.
Maana katika Yesu Kristo kuna kila kitu.
Because in Jesus Christ, there is everything.
Na ndio maana Yesu anatupenda sote.
That's why Jesus Christ loves us all.
Na Yesu ana shabaha na maisha yako.
Jesus Christ has a plan with your life.
Lakini fanya hatua ya kumtafuta Mungu katika shida,
But I want to tell you that starting today, start just for
katika magumu uliyo nayo, umtafute Mungu.
all your problems. Just search for Jesus Christ.
Maana ukimtafuta Mungu, hapo ndipo palipo solution nzuri yetu ya kujilinda.
Because if you search for God, because He is the only one solution for our protection.
Maana yeye anajua kulinda.
Because He knows how to protect.
Walinzi wanaweza wakalinda, lakini yeye asipokuwa pale ni bure.
You might have guards around you, but if it's not there, it's nothing.
Hivi Ndugu yetu amemaliza safari yake,
Now our friend has just finished a trip.
ambao wanaobakiliwa ni mimi na wewe.
So we are here, just you and I.
Unaandaa nini katika maisha yako?
While you preparing for your life.
Na ujue kwamba uko mpitaji.
And just you know that we are all passers.
Unaandaa nini katika maisha yako?
What are you preparing?
Andaa maisha yako, maana siku moja tutafutwa machozi. Pia yatapita,
Because everything you are seeing now will pass.
lakini neno lake litapita kamwe.
But the word of God will not pass.
Ungali na muda ndugu yangu, tafuta njia ya uzima katika Yesu Kristo.
You still have time, my friend, search the way of Jesus Christ.
Ungali na muda, tafuta njia ya uzima katika Yesu Kristo.
You still have time, search way to eternal life.
Hata matatizo yale unayo yote,
Everything you see in the problems, Jesus Christ is the only solution.
Yesu ni njia. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Na ukimwamini Yesu Kristo.
And did you believe in Jesus Christ?
Saa 5 za usiku Indianapolis, yani Indiana ni Etats-Unis. Kifo hichi kilitokea kwa ghafla kutokana na ajali ya barabara, ndio tuliandika sisi. Masomo, alimaliza shule ya msingi na pia akabatisha kwenda mu hapa wanasema high school, kwetu tunasema deuxième CO, ndio kwenye alishia pale. Kazi ya marembo, mama alikuwa mchapakazi mzuri, alikuwa mfanyakazi mzuri sana, mkulima, mfanyabiashara pale kambini Nyarugusu. Marekani alifanya kazi kwenye kampuni inayoitwa Aslu miaka 2 iko pale na nusu anachapa kazi pale. Kwa kweli alikuwa mama mchapakazi ambaye familia inamtakia rehema.
Kwenye ukumbi huo tutakwenda kuonana baada ya mazishi, tuonane pale kwenye ukumbi. Tutakuwa na tangazo ama na mazungumzo mafupi kwa wale ambao wamekuja kama vile delegation, na Mungu atubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naamini tunaenda vizuri, tumefika mwisho wa ibada letu. Kuna utaratibu fulani ambao utafanyika baada ya kufunga ibada. Watakuja kufungua jeneza, kwa hiyo tutaanza upande huu, mstari wa kwanza, walioko hapa wanapita hivi, wanatoka nje, mstari wa pili unafuatia na upande huo baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa vizuri ikiwa tutafanya utaratibu baada tu ya kufunga kwa ajili ya maombi. Kwa hiyo utaratibu watakuja wanafunua huo utaratibu moja moja anapita, na baadaye tunajielekeza kwenye malaloni. Adresi zipo kwenye karatasi, lakini tungeomba sana utaratibu wakati wa kuelekea kumsindikiza dada yetu. Tunaomba utaratibu kwa sababu wengine inakuwa wakati wa kuweka vurugu njiani.
Ningeweza ningekwambia usiende, labda ingezuia.
Kwa hiyo haitapendeza sana wanadamu na haitampendeza Mungu sana.
Ningeweza ningekwambia subiri, la sikutambua.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningeomba tu wima.
Msiba umetokea, imeleta huzuni moyoni, lakini ni salama.
Baada ya wimbo huu
Machozi hayawezi kumaliza
nitamkaribisha mchungaji Andondo, ataomba Mungu kwa ajili ya sadaka, kuombea familia, kuombea kanisa na safari ya kwenda malaloni.
wala pole za marafiki pia na ndugu.
Baada ya wimbo mfupi atakaribia hapa kwa ajili ya maombi.
Apangaye maisha ya binadamu ni Maulana, kwake tunapata faraja, ni salama.
Sikupewa taratibu za picha. Sikupewa taratibu za picha na siwezi nikazizungumzia kwa sababu sina hiyo ratiba. Kwa hiyo tutaenda hivyo. Baada ya kufunga ibada, nimesema wale watu watakuwa karibu kwa kufungua jeneza na watu tunapita taratibu. Ikiwa umeandaa picha yako, Unaweza ukaipitisha kwa wakati huo.
I wish RIP ingekuwa ina mean return if possible.
Bwana Yesu asifiwe.
Kashfa imeturunda nikadokia kizunguka ndani ya hospital. Ningejua what is awaiting, ningechuja kaa food iko kwa menu ya waiter.
Ahadi zote za Mungu
Nimegongwa na uzito, hatana mawe na mawazo nikaa ugumu wa Alshabab kuacha uuaji sugu.
zinasimama kweli na zilitiwa muhuri kwa damu yake
Naomba Jalali kuingilia kati, kurekebisha kashfa na mavisanga, saini ya Kenya na China kupiga mahesabu juu ya mashamba ya taifa. Ningeweza ningesema la hasha dhidi ya haki ya raia kutetewa na serikali, lakini Mwenyezi yu hai, alichokiamua tutafuata bila pingamizi.
Mbingu zikiondoka,
Venye ng'ombe huchiukadi mchana kutoka grao na kuendeleza usiku polepole akiingiza.
nchi ikitoweka, amini ataona ahadi zinadumu.
At least ungenishow when's your last morning, cause hata Matiang'i mazee hupeana warning. Mbona uliamua kutangulia? Ama ni the world is so unfair, itabidi tumevumilia. And life is so worth it, but nikicompare hata average iko so mean. Kudondokwa na machozi, vumbi kupanguza na kitambaa.
Fanya kama Ibrahimu,
Stick with memories na kupush na life. Sign ya cactus ikiwa desert, surviving no matter the hotness of the sun.
uangalie juu, nyota ukizihesabu, imani itadumu.
Sina mengi ila kusema tu nenda salama, umsalimie Maulana.
Mbingu zikiondoka, nchi ikitoweka, amini
Mungu Baba mwenye uwezo wote, wewe ambaye kwako tulikuja na kwako tunarudi, Mungu ambaye nyakati zetu zinatunzwa salama mikononi mwako, asante kwa sababu ya fursa hii ambayo umetupa tukusanyike mahali hapa, kwa sababu katika jambo hili la matanga haya unatufunza. Ndivyo umesema katika maandiko ya kitabu cha Methali, umesema kwamba heri wanaoziendea matanga kwa sababu huko wanajifunza. Hivyo tunaweka sadaka zote ambazo zimetoa michango kwa ajili ya kusaidia. Tunaomba kwamba ubariki kila moyo, maisha ya kila yeyote ambaye ametoa. Neema yako iwe juu ya kila mmoja wetu. Tunaweka kanisa la Bukoba pamoja na Marahoni mikononi mwako. Tunaomba mkono wako na neema yako utangulie. Tunaomba maisha ya familia mwenyewe upate kuhusika na kulinda familia hii na kuiombea na kuifariji. Maisha yetu sote tunaweka nafasi, achia Roho Mtakatifu atufundishe, kila mtu ajue kuhesabu siku zetu, maana mauti tutakufa kila wakati. Nuru yako iambatane nasi tutokapo mahali hapa, turudi nasi katika roho yetu, katika yetu yote, kwa Yesu Mwokozi wa maisha. Amen.
Tunaanza upande wa
Maji yangu ya macho inenitoka na huruma kwa kuona watu wawili wanakabulana, mwingine naenda, mwingine nabaki ya huruma juu ya safari. Safari, oh, safari umeumiza moyo, wende wende ndugu, kisha masiku kwa nguvu ya Mola tutaonana tena. Mimi leo naenda, tumelakana nawe, nikishafika takutumia mukanda kwa kujulisha minefika muzima. Safari, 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 umeumiza moyo.
Maishani mwetu atawale, atawale, oh Baba yo, atawale, Yesu atawale, maishani mwetu atawale, Baba, atawale Baba, oh Baba atawale, Baba atawale, maishani mwetu atawale, atawale, atawale. Atawale, Yesu atawale, maishani mwetu atawale. Atawale Baba, oh Yesu atawale, Yesu atawale, maishani mwetu atawale. Maishani mwetu atawale, Yesu atawale, maishani mwetu atawale.
Tuombe. Kwa kuwa imekupendeza kuchukua mwili wa ndugu yetu Mami Ernest, tumeurudisha mwili wake kwenye udongo, mavumbi kwa mavumbi na udongo kwa udongo. Tuna matumaini kwa ufufuo wa wafu ajapo Bwana, tutaonana usiku zingine. Amen. Familia tafadhali. Baba tafadhali, familia.
Kwa tupaga mingi. Tigo. Tigo. Tigo.
Kisha familia, mapastori tafadhali, kama wako karibu.
Tigo.
Kisha familia, kama mapastori wako karibu tafadhali. Kisha familia, kama mapastori wako karibu. Kama kuna wengine tafadhali tuchangie kwa pamoja kuzika. Na waza wao tu watazika. Oh, dunia maua maua, dunia maua maua. Oh, dunia maua maua, dunia maua.
Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akazaa mwana kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori la ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi kwa nyumba ya wageni. Oh.
Katika nchi ile kulikuwa na wachungaji wakikaa makondeni wakilinda kundi lao. Kwa zamu ya usiku utukufu wa Bwana ukawatokea pande zote. Katika nchi ile kulikuwa na wachungaji wakikaa makondeni wakilinda kundi lao. Kwa zamu ya usiku utukufu wa Bwana ukawatokea pande zote.
Malaika wa Bwana kawaambia, msiogope, kwa kuwa ninawaletea habari njema ya furaha. Malaika wa Bwana kawaambia, msiogope, kwa kuwa ninawaletea habari njema ya furaha.
All the way from Kansas City, Missouri. My name is Amisi Hassani Tygo Albuchona Nyakelo Ndalo MM Susumura Kutonsholala. Niko Kansas City. Leo kulikwenda kupitikana mazishi ya dada yetu, mama yetu Ambaye alifanyaga ajali ya gari kule Louisville, Kentucky na bahati mbaya alikufa. Sasa leo ndo tulikwenda kumzika, tulikwenda kumweka katika nyumba yake ya uzima, nyumba yake ya milele. Baada ya mazishi tuko hapa kwa reception ambako watu wanakuja kupata chakula mbalimbali kama unavyoona. So kama kawaida yangu nikifika sehemu kama hizi lazima niongee na watu tofauti tofauti, na hapa nimekutana na moja kati ya vijana ambao nawakubali sana na nawapenda sana ambao niliwahi kuishi nao katika kijiji kimoja cha DE. Naye si mwingine ni Tawasi. Twende tumsikilize atoe maoni yake na aongee kidogo kuhusiana na mambo yanayoendelea hapa Kansas City, Missouri kwenye huu msiba. Habari yako bwana mdogo?
Salama bro, niaje?
Poa, kwema?
Kwema kabisa.
Unaitwa nani?
Tawasi.
Kwa nini uko hapa?
Ah, mimi hapa nakuja kumsindikiza dada yangu, ndugu yangu, mama yangu ya.
Mara ya kwanza kupata taarifa ya msiba ulikuwa wapi?
Mimi mara ya kwanza mimi nilikuwa nipo home kupitia kwenye ukurasa mambo ya kijamii nikaona tu post tu wana post nini sijui nini ya mambo ya msiba.
So nini ilikuwa reaction yako ya kwanza?
Ah, yani ya kweli bro, nilishtuka sana kabisa na sikuamini kwa kweli. Ya, sikuamini.
Huyu mama ulimjuaje, mlijuana aje mpaka huu msiba ukuguse kiasi kwamba mpaka umekuja kuhudhuria mazishi?
Ya, huyu mother kabisa bro, nilimjua tokea Afrika, tuliishi naye pamoja. So nilimjua tokea tu Afrika tu ya. Sijamjulia hapa Marekani no, hapana.
Wewe ni mtu wa wapi?
Mimi naishi Nashville, Tennessee.
Ulitembea masaa ngapi mpaka ufike hapa Kansas City?
Masaa 8.
Neno moja kwa watu wa Tennessee.
Ah, neno moja kwa wote ni sisi tuzidi kuwa na upendo na amani tu kwa pamoja. Umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu.
Nikijua wewe unatoka kambini Nyarugusu, ni una miss kitu gani kambini Nyarugusu?
Ah, na mimi ndugu, jamaa na marafiki ya vitu vingi sana tu.
Najua wewe uliwahi kuwa mchezaji, wa Makombora kama sijakosea, sijui Liverpool. Ni mambo gani ambayo ushafanyia timu yako kule kambini Nyarugusu?
Kwa kweli bro, mimi kabisa lazima niwe mkweli na niongee ukweli. Kwa kweli sijawahi kabisa, ila na mimi nahitaji nifanye. Ya, panapo majaliwa Mungu akibariki nahitaji nifanye.
Neno moja kwa Makombora.
Ah, neno moja kwa Makombora tu bro, naipenda ni timu yangu, izidi kutuombea tu, bora uzima tu, panapo majaliwa tunazidi kusaidiana.
Okay, nakupa nafasi ya kuwasalimia watu watano sasa hivi. Toa salamu zako kwa watu watano.
Ambao wanaoishi hapa au Afrika.
Sehemu zote tu, yani ni salamu unawasalimia tu. Sio shajua.
Sasa anaitwa Deblo, namsalimu sana. Mtu wangu wa pili anaitwa Bavon, watatu anaitwa Imani, wa nne anaitwa Shauri na watano anaitwa Primo.
Hao wote nawaambieje au marafiki zako?
Ah, tu tuzidi tu kuombeana tu na tuzidi kupigana masimu, kujuana hali ya tunajua bila umoja tuzidi kujuana tu watu, jambo la muhimu sana bro.
Nashukuru sana kwa muda wako. Wakumbushe mashabiki wa Amisi Hassani TV majina yako.
Kwa jina mimi naitwa Tawasi Rajabu, naishi Nashville, Tennessee. Niko hapa kwa msiba kumwaga dada yetu, mama yetu.
Nashukuru sana kwa muda wako.
Okay, sana sana. Asante.
Asante sana.
Asante Bwana kwa kunifungua akili mimi. Asante Bwana kwa kuniweka uwazi mimi. Nimegundua siri, siri. Nimegundua siri, siri. Nimegundua siri kwamba duniani siyo petu. Nimegundua siri kwamba duniani siyo petu. Petu ni mbinguni, duniani tuwapita. Petu ni mbinguni, duniani tuwapita. Nimegundua siri kwamba duniani siyo petu. Nimegundua siri kwamba duniani siyo petu. Petu ni mbinguni, duniani tuwapita. Petu ni mbinguni, duniani tuwapita. Msibabaishwe sana na mali za Alivyoumba duniani vitabaki duniani, alivyoumba duniani vitabaki duniani. Nilipotoshwa sana na vitu vya yule mwovu shetani, nilipotoshwa sana na vitu vya yule mwovu shetani, nyumba za kifahari, pesa na magari, nyumba za kifahari, pesa na magari, nikifikiri kwamba hapa duniani ndipo petu, nikifikiri kwamba hapa duniani ndipo petu, kumbe kwetu ni mbinguni, duniani tu wapitaji, kwetu ni mbinguni, mbinguni kwa Baba. Yeye uvionavyo ndugu, uvionavyo, uvitendavyo ndugu, uvionavyo, uvitendavyo ndugu, vyote vitabaki, kwa maana ni vya muda. Vyote vitabaki, kwa maana ni vya muda. Viona, uvionavyo ndugu, uvionavyo, uvitendavyo ndugu, uvionavyo, uvitendavyo ndugu, vyote vitabaki, kwa maana ni vya muda. Vyote vitabaki, kwa maana ni vya muda. Pesa na manyumba, gari, hayo magari, pesa, nyumba za kifahari, magari, pesa, nyumba za kifahari, vyote vitabaki, kwa maana ni vya muda. Vyote vitabaki, kwa maana ni vya muda. Hayo magari, hayo magari, hayo magari ndugu, hayo magari, pesa, nyumba za kifahari, magari, pesa, nyumba za kifahari, vyote vitabaki, kwa maana ni vya muda. Vyote vitabaki, kwa maana ni vya muda. Ewe Mkristo wa leo unayenisikia kwa sasa, ewe Mkristo wa leo unayenitazama kwa sasa, shauri laja kwako, shauri laja kwako, ndugu yangu, shauri, andaa safari yako.
Ndio ndugu mpenzi mtazamaji wa Amisi Hassani TV, bado tunaendelea na mahojiano na watu mbalimbali ambao wamehudhuria msiba wa dada yetu, mama yetu Mami Ernest ambaye alipass away last week, ilikuwa ni tarehe 6 huu mwezi wa 3. Ni watu tofauti tofauti wametoka state tofauti tofauti, wamedrive kwa upendo na heshima na nidhamu, walikuja kuhudhuria msiba huu aidha katika mazishi. Na kijana ambaye alikuwa but nimepata watu kutoka kijiji ambacho nilikuwa naishi Kambini Nyarugusu, mkoa wa Kigoma ya Tanzania. Habari yako kijana?
Safi sana kiongozi.
Unaitwa nani?
Naitwa Peter ama Pipipi.
Wewe ni mtu wa wapi?
I think mimi natokea
Kwa nini uko hapa?
Nipo hapa tunakuja kuomboleza msiba wao mama ambaye ametuacha hapa kama ndugu yetu, kama jirani, tuliishi vizuri mpaka kwa hivi amekuja kutuacha.
Okay, baada ya vipi?
Habari ya msiba, nilipata habari ya msiba kuhusiana na radio kwanza, ndio nitangazia radio ya Hamisi Hassan Tigo Radio, ndo ile nipa taarifa before, ndo nikafuatilia kupata kujua uhakika mambo yakoje kuhusiana na msiba.
Una muda gani hapa Marekani?
Hapa Marekani I guess nina miezi 10. Yeah, nina miezi 10 hapa Marekani.
Okay, ni kitu gani ambacho unajisikia sasa hivi? Maana nimeona sura tofauti tofauti kutoka state tofauti tofauti. Hii inaonyesha nini kwako? Inakupa picha gani kama binadamu?
Hii hali ilinifurahisha sana kuonesha kama Watu tuna endo mtu mwingine akitupotea ama tuna umoja sana, maana ni kitu ambacho nilikuwa sitegemee kama kitakuja kuwa hivi, japokuwa mimi ni mgeni, lakini ilinifurahisha sana watu tumekutana tusiojuana, na wengine tulikuwa tumeshakata tamaa kama tutaonana, lakini leo Mungu amebariki na kutuma kwa leo tumepata kuonana kama siku ya leo.
Jua.
Mtu wa kwanza nasalimia kutoka kambini Nyarugusu anaitwa Kocha Dabo, kwa kama Dabo tu, anaishi katika klasa ya 8 plot ya 4. Ya mtu wa pili anaishi Bowling Green kwa jina maarufu anaitwa Londa Mkanja, anaishi Bowling Green maeneo Point. Mtu wa tatu anaitwa Samwamis, anaishi Bowling Green vile vile, tupo naye hapa lakini hayupo, ameshakuwa katika mitaa yake. Mtu wa nne naishi vile kama Tawasi, tupo naye hapa lakini nahisi zitamfikia. Na mtu wa tano ni kama Redio Hamisi Hassan Tigo TV, nazidi kuipa salamu sana, Mungu azidi kuibariki na kuipa kazi njema.
Nashukuru sana kaka kwa muda wako.
Asante sana.
Pamoja sana.